Mtazamaji, karibu kwenye Dmk Favoured YouTube channel. And tuko hapa kwa sababu ya rumors za Mr. Bony Mwaitege. Vile mmekuwa mkisikia na kuona pale kwa mitandao, mmekuwa mkiangalia na kweli watu wamekuwa wakipost pale ya kwamba Bony Mwaitege ameweza kufariki. Na hizi habari zimekuwa kila pahali, zimezunguka tu kabisa. Watu wengi hata walikuwa washaamini ya kwamba Bony Mwaitege ashafariki. Lakini habari za kuaminika ni ya kwamba kusema ukweli, Bony Mwaitege hajakufa. Bony Mwaitege yu hai na yuko salama kabisa. Katika mitandaoni watu wengi sana huwa wanakuwa na uharaka sana wa kuweza kupost vitu, sana sana wengi wao wakitaka labda kutambulikana, ama wengi wanataka labda vitu zao ziweze kufuatiliwa tu kabisa, yani wanataka attention kutoka kwa watu wengi kabisa. Na ndiposa unakuja kupata ya kwamba mtu anapost kitu, anatoka tu na idea from nowhere, anasema ya kwamba fulani amekufa, eh? Hivyo tu idea from nowhere tu, Anaiweka kwenye mitandao ya kwamba fulani amekufa, na unapata ya kwamba hilo jambo linatambaa within seconds, within minutes, eh? Ile jambo linaenda kila pahali. So hili ni jambo ambalo halipo. Bony Mwaitege yu buheri wa afya, na kwa habari ambazo labda zimekuwa zikitambaa, kuna wale watu ambao labda wamekuwa wakijaribu kumfikia, kumpigia simu, na some of them hawajafanikiwa kuweza kumpigia simu ama kumpata kwa sababu labda simu yake imekuwa busy kidogo, labda wengi wanampigia wakimuulizia hali iko namna gani, waendelea namna gani, Mr. Bony, na ndo sababu labda hajakuwa akiweza kufikiwa kwa haraka kupitia kwa mawasiliano. Lakini kwa habari zilizoko ni ya kwamba Bony Mwaitege yu hai na yu buheri wa afya kabisa kabisa. So kwa zile habari ambazo zinaenea, zile rumors zenye zinaenea kwenye mitandao ya kwamba Bony amekufa, hizo ni za watu tu, hizo ni za watu tu, na hizo ni vitu ambazo zipo, watu wanapost vitu kama hizo, Wanazipost tu kabisa, nyingi sana ambazo utapatana nazo kwenye mtandao, lakini kusema ukweli, nyingi nyingi zinakuwa ya kwamba ni za kufanya tu mtu yani apate attention machoni pa watu, na si vitu ambazo ni za ukweli hata kidogo. So tafadhali Bony tunakupenda tu sana. Bony Mwaitege yuko na anaendelea salama kabisa, na habari zilizoko ni ya kwamba yu buheri wa afya tu kabisa, na hamna lolote ambalo labda limo kumuhusu ambalo ni la kweli kupitia kwa hii habari ambayo inaenea kwamba ati alikuwa amefariki. Naona ya kwamba watu walikuwa wamesema tu, oh, sijui Bony Mwaitege amefariki kupitia kwenye ajali barabarani, sijui alikuwa kwenye pikipiki nini, lakini kusema kweli hamna jambo kama hilo. Bony Mwaitege alikuwa shughuli zake, alikuwa kuperform, na hiyo yote bado yuko hai, bado yuko sawa, bado yuko salama na yuko buheri wa afya tu kabisa. Mambo ya watu huko nje kwenda kusema tu fulani amekufa. Na by the way, unajua hakuna kitu ambacho kinaenea kwa njia ya haraka kama kitu ambacho kinawekwa kwenye mtandao. On social media, each and everything that is posted on social media inaenea kwa haraka sana. Na unapata kwamba nikichukua kitu nikikiweka kwenye mtandao sasa hivi, nikae dakika kama 10, kinakuwa kimefika kwa umbali mkubwa zaidi na kimefikia watu wengi zaidi. That's why unaona ya kwamba kuna ile media ambayo ilikuwa imetoa hilo jambo ya kwamba Bony amekufa. Na nashukuru pia kwa sababu pia wameweza kuapologize, wamesema ya kwamba they are sorry for the information yenye ilikuwa imepeanwa. Wamesha apologize. So ni kitu yenye iko pale. Na pia nilikuwa nimeona pia Isaac Nando pia alikuwa amepost pale, lakini pia pale akaweza kurudi nyuma akasema ya kwamba baada ya kuweza kupiga simu kule na kufikia watu wengi, marafiki pale na nani, akapata information ya kwamba Bony Mwaitege bado yu buheri wa afya, yuko salama salmini na hamna lolote ambalo Ni baya kumhusu. Na mambo yote iko shwari sasa hivi. So tukae tukijua kwamba Bony Mwaitege yuko shwari, mambo iko shwari tu kabisa. Lakini before pia watu waweze kuposti vitu pale kwenye mtandao, itakuwa ni vyema pia na ni vizuri sana at least kwanza, at least tunafanya investigation bana, tunaifanya vizuri kwanza. Pata hii information at least karibu na watu ambao wamemkaribia huyu mtu kabisa, ujue kwamba huyu mtu haya mambo ambayo yanazungumzwa ni ya kweli ama si ya kweli. Na kama ni ya kweli, basi chukua huo muda kutoka kwenye wale ambao wamekaribiwa na haya maneno ndio uweze kuyaposti. Kama si kweli, basi wacha yakae hivyo hivyo. Kwa sababu unapoyaweka kwenye mtandao na labda si ya kweli, inakuwa ya kwamba familia ndio inakuwa ya kwanza kuathirika. Familia inakuwa ya kwanza kuathirika na wanaanza kuumia, ili hali hayo mambo labda si ya kweli. Yaani inawaumiza tu kabisa. So itakuwa ni vizuri sana tunatengeneza mambo, tunaweka kwa mpangilio, kila kitu inakuwa wazi ya kwamba hata information inapofikia mtu, inapokuwa ni ya kweli, huyo mtu pia hata kama atakuwa ameumia, inamfikia kwa njia ile ambayo pia ni ya halali pia yani. Yaani si ya kuvunja moyo na kuumiza kabisa na kuweka kidonda kwenye moyo pia. Lakini kwa Bony Mwaitege, my brother, may you live long, eh? Ishi miaka mingi tu kabisa. Mungu anakupenda. Fanya kazi yako kwa ukubwa tu kabisa. Endeleza injili, eneza injili kwa kila mtu iweze kumfikia. Unanibamba tu sana kwa nyimbo zako. Na by the way, hiyo ndio kitu ambayo ilikuwa kwa mtandao, kila kitu watu walikuwa wanazungumza kuhusu nyimbo za Bony Mwaitege. Ya kwamba oh, Bony Mwaitege alikuwa ananipendeza sana kwa nyimbo zake. Mama, mama, mama. Uwezo wa kukulipa sina. Nyimbo kama hizo, au sio? Jamaa ambaye ana sauti kweli ya kuimba nyimbo nzuri kabisa. Mungu wa amani azidi kukupigania, azidi kukua pamoja na wewe na azidi kukufungulia mengi mapya ili uweze kuendeleza injili kupitia kwa nyimbo zako. Unajenga watu wengi sana, unafurahisha watu wengi sana na unafanya watu wengi sana wamkaribie Mungu. Bony Mwaitege abarikiwe tu kabisa. Na wewe mtazamaji, Mungu akubariki tu sana na Mungu akutende mema, na kumbuka kusubscribe kwa hii YouTube channel Dmk Favoured. Nawapenda sana na nawapenda tu kabisa. Muwe na wakati mwema na wakati mwafaka, na zaidi ya yote tupendane, maana upendo ni kitu cha muhimu sana na Mungu anapenda upendo pia, au sio? Make sure you follow and like, comment, lastly subscribe to this YouTube channel, Dmk Favoured YouTube channel. I love you all.